Kwa jina naitwa Omari Idi Kazi Kulinda aka Omary Mpemba. Nawaalika mashabiki zangu, nadhani kazi zangu wote wanajua kwamba hatuchelewi kuondoka. Nilichokuwa namwomba mpinzani Ali mgonjwa ajiandae. Asipofanya mazoezi KO inamhusu raundi ya kwanza ya pili. Mimi sichelewage, yani simalizage na mtu. Nadhani wao wenyewe wanaelewa. Hata mashabiki wangu wenyewe kazi wanaelewa kwamba ni kazi kazi. Amalizi, yani na uhakika amalizi. Na namuomba promoter Semunyu hiyo ambulance alosema yeye ije kabisa, kwa sababu anaweza akafa ulingoni.
Naomba kufahamu kutoka kwako maandalizi yako sasa yapoje, kwa sababu unasema utamkalisha mtu.
Maandalizi yangu yapo fiti, namshukuru kocha Max Mawe kwa kunisimamia. Yaani napanda vilima hadi nalia, asema kocha ye mwenyewe kwa sababu yeye ni mkongwe, ananiambia panda amaliza. Na imani amalizi. Nadhani hata mashabiki wangu wananijua, akinipelekaga amalizage. Mashaka Mlisho mwenzake aliongea hivyo hivyo. Kilichomkuta ni KO raundi ya pili, KO mbaya. Kwa hiyo naomba mashabiki wangu wengi waje kuiona kazi. Nadhani wenyewe wananielewa. Amalizagi mtu.
Rekodi yako inaonyesha fight 4, umeshinda moja, umepoteza 3.
Rekodi zangu zingine hawajaingiza, fight zingine hawajaingiza. Na mtindo wa zamani ulikuwa kwa kocha, ukiama kwa kocha anakupigisha, anatumia jina lako, anaenda anamtafuta mtu anakupigisha jina lako. Sijapigwa hata mechi moja. Ndio ukweli ambao uliokuwepo. Na kazi zangu wenyewe wanajua, na nashukuru Mungu sasa hivi buti zinavyowekwa kwenye YouTube imetusaidia, lakini zamani ilikuwa haziwekwi kwenye YouTube, ndio maana mtu anatumia jina lako anaenda anakupigisha. Lakini sijawahi kupigwa na sijamuona bondia kilo wangu kunisumbua. Yaani wajiandae. Niko fiti kama chuma. Yaani wajiandae kilogramu 66. Wajiandae. Na wapandia na washukia. Kazi wanayo. Nimeona wanarukaruka wachezi ngumi tu, ngumi za promo. Ali mgonjwa ajiandae, kazi anayo. Ha? Ha? Raundi ya pili. Na mashabiki wangu wenyewe wanaelewa. Raundi ya kwanza ya pili. Hawezi kumaliza. Ha? Licha? Nje ya ngumi. Ni mazoezi, ngumi ndo kazi yangu. Ni mazoezi makali. Sina mechi nafanya mazoezi, nikiwa na mechi nafanya mazoezi. Kwa hiyo ni kazi tu.
Jina naitwa Max Mawe, ni kocha bora East Africa Mashariki ya Kati, kocha kijana. Nishamaliza Mabibo, sasa hivi nimekuja kuhamia Saranga, nimeleta mchezo wa ngumi Saranga na nazidi kuendeleza. Niwaambie wapinzani, huyo Ali mgonjwa tunamjua vizuri, yule ni mlevi na sisi hatujawahi kupigwa na walevi. Kocha wake mwenyewe sio kocha na lolote, ni mtu tu ambaye kavamia kwenye ngumi na bondia na okota okota muuza mitumba. Kwa hiyo sisi hatuwezi kupigwa na muuza mitumba, hatuwezi kupigwa na walevi wa double kick. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba huyo aligonjwa, amejichanganya na ameakanyaga. Yaani sisi tunaenda kumpiga pale kama mwizi. Hakuna kujuana, hakuna nini. Hiyo ambulance alosema ije yeye pale, watambeba yeye na mwalimu wake. Kwa hiyo pale wajipange, sisi ngumi kunasi hatunaga kazi mbovu. Hayo.
Semaje huyo Ali mgonjwa kazi anayo. Sisi ni watu wa Golani na Golani inatisha. Tuna milima ni fursa kwa upande wetu sisi. Umeelewa? Lakini Omary Mpemba ni mtu kweli. Katika ngumi zake toka nimuone sijawahi kumuona akipigwa kwa kweli. Anapiga mawe ya hatari. Na mimi niko nyuma yake kama kakake kumsupport kwa lolote kwenye game inayokuja. Umeelewa? Huyo tayari kasha kanyaga udogo. Umeelewa? Kama kaja na ambulance itambeba yeye, itamrudisha kwao. Yaani kwa sisi kauli mbiu yetu, afe mtu afe mang'ati, lakini mgonjwa lazima adondoke. Kazi kazi. Kazi kazi.
Mimi naitwa Mzee Mpogoro kwa jina la kujulikana hapa Saranga, lakini nina matumaini makubwa sana na kijana wetu Omari. Kwa kweli huyu Omary Mpemba ni hatari, wala asisogelewe kabisa na mtu yeyote. Mimi nayesema hapa ni mzee wao wa chama niliostafu chama cha CCM, mimi nilikuwa mwenyekiti wao. Kwa hiyo naendelea kujaribu kukusanya vijana wangu ili wapate uelewa wa ngumi manake nini. Kwa hiyo niseme tu kwamba nawatakia kila la heri vijana wa Saranga. Saranga jamani, sasa inawiva.
Majina naitwa James Mroko Severini, mwenyekiti wa mtaa wa Ukombozi. Walioko hapa mbele yenu ni vijana wapiganaji wa mtaa wetu wa Ukombozi. Hawa vijana kiukweli, ndugu watazamaji popote mlipo, kwanza sisi kama mtaa tunafurahi kwanza kwa kuwa na vijana wenye kukuza vipaji vyao.
Kwanza vijana wanaondokana na hali ya uzururaji, kukaa kwenye magenge, na wakati mwingine hawa vijana wanaitwa wazururaji, lakini kumbe wana vipaji, na vipaji hivi baadaye tunaviita pesa, kama ilivyo mpira pesa. Kiukweli vijana wameamua kujiunga pamoja na kuweza kuifanya hii kazi ya upiganaji kama kazi zingine ili kuondokana na vishawishi. Lakini kwa sababu tuna vijana wa kutosha, tumeibua vipaji mbalimbali. Sisi kama serikali tutapita tena kujua tuibue vipaji vingine, na wakati mwingine tunakuwa na mikopo inayotoka halmashauri, tunaweza tukawapata kwenye mkusanyiko kama huu. Kwanza nimpongeze aliyeanzisha kituo hiki, na pia niwapongeze wa vijana wote kwa pamoja kuweza kushirikiana na kuweza kukusanywa katika mpango wa ngumi.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.